Naitwa Charles Mburuma, mrakibu msaidizi wa polisi toka makao makuu ya polisi Dodoma. Tupo hapa viwanja vya maonyesho ya Sabasaba kwa ajili ya kufanya kazi ya uelimishaji, hususan kupitia idara yetu ya upelelezi, na katika idara ya upelelezi kuna kitengo cha usajili na udhibiti wa silaha. Na katika sheria yetu ya udhibiti wa silaha ya 2015 na marekebisho 2016 na 2019 imeeleza moja ya sifa za mtu ambazo zinamwezesha kumiliki silaha. Jambo la kwanza, awe na miaka isiyopungua 25, lakini pili, awe raia wa Tanzania kwa kuzaliwa au ana kibali cha ukazi wa kudumu Tanzania. Jambo la tatu, awe ana tabia njema, asiwe na tabia ya ugomvi na wala asiwe anatumia madawa ya kulevya. Lakini pia zaidi ya hapo, awe hajawahi kushtakiwa kwa makosa ya jinai ndani ya nchi au nje ya nchi. Na la mwisho, awe hajathibitishwa kwamba hatakiwi kumiliki silaha aidha kwa ugonjwa, umri kuwa mkubwa au sababu ya ulemavu. Na sheria imeeleza silaha ambazo mtu anaruhusiwa kumiliki ni silaha za aina tatu. Silaha ya kwanza ni pistol kwa maana ya bastola kwa ajili ya ulinzi binafsi, lakini pia shotgun kwa ajili ya ulinzi wa mali na wanatumia sana makampuni ya ulinzi, lakini ya tatu ni rifle kwa ajili ya shughuli za uwindaji. Utaratibu wa umiliki wa silaha upo kama ufuatavyo. Moja, raia au mwananchi anakuja makao makuu ya polisi, anachukuliwa alama za vidole, anapewa hati ya tabia njema. Akishapewa hati ya tabia njema, anakwenda kununua silaha kwenye maduka mawili ambayo tunayo nchini. Tuna duka la Mzinga Corporation na tuna duka la Tanganyika Arms. Lakini zaidi hapo, anaweza kanunua silaha kwa mmiliki ambaye alikuwa anamiliki silaha kisheria ambaye ameamua kuiuza, au anaweza kanunua silaha hiyo nje ya nchi akapata taratibu za kuingiza hizo silaha hapa nchini. Akishanunua silaha atajaza fomu, zile fomu zitakwenda kamati ya usalama ya kata, kamati ya mtaa na kijiji. Baada hapo kamati ya kata, maombi yale yatajadiliwa na muombaji ataitwa pale, atajadiliwa, ataeleza ni kwa nini anataka kuomba silaha, wataangalia hizo sifa ambazo nimezieleza kama anazo. Wakiona anafaa, maombi yatapitishwa, atakuja kamati ya usalama ya wilaya, ataitwa kwenye kikao cha wilaya, nao pia watajadili yale maombi, na wakiona kwamba amekidhi vigezo, maombi yale yatakuja kamati ya usalama ya mkoa, nao watajadili, na akifanikiwa kupita hapo, maombi yatakuja makao makuu ya polisi, ofisi ya afande DCI ambaye ni mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai, atatoa kibali. Muombaji atakwenda atalipia malipo ya serikali, na baada ya hapo atapewa leseni. Akipewa leseni atarudi polisi, atapewa mafunzo ya kumiliki silaha. Tunalo shirika ndani ya polisi la Tanzania Corporation So, shirika la uzalishaji mali la polisi, watampa mafunzo na watampa cheti cha umahiri. Akishakuwa na cheti cha umahiri, ana kibali na ana leseni, ndipo anakwenda dukani kuchukua silaha ambayo ameinunua. Huo ni utaratibu wa kumiliki silaha.
Sasa je, ameinunua sifa baadaye mbele labda ya ofisi ya mkoa ama wilaya wakamzuia kwamba usimiliki kitu, bado hujakidhi vile vigezo, ile hela anarudishiwa.
Ya utaratibu upo hivyo, endapo kamati ya usalama aidha kuanzia kata, wilaya au mkoa wakagundua kwamba muombaji hana sifa, labda ni mtumiaji wa madawa ya kulevya, wale watazuia yale maombi, na OCD au mkuu wa upelelezi wa wilaya atamwandikia barua ya kukataliwa kwa maombi hayo. Kwa hiyo atarudi dukani na ile barua ya mkuu wa polisi wa wilaya na zile documents zake, watamrudishia silaha, watamrudishia hela yake. Yako mambo ambayo yanajitokeza kwa wamiliki wa silaha ambayo ni makosa. Watu wengi wamemilikisha silaha na imekuwa imetokea matukio mengi, watu wamekuwa wakitishia katika maeneo mbalimbali, lakini si hivyo tu, wengine wamekuwa wakionyesha kuonyesha hadharani katika jamii. Hii yote ni kosa, lakini pia kubeba silaha ukiwa umelewa nalo ni kosa kisheria, na zaidi ya hapo kuazimisha silaha. Unakuwa na silaha ya kwako, wengine wanakuta na silaha zile za shotgun, anaiazimisha kwenye makampuni. Hilo ni kosa, kuazimisha silaha ni kosa kisheria. Na si hivyo tu, kushindwa kuhifadhi silaha sehemu ya usalama. Umeiacha silaha kwenye gari ikaibiwa, umeiacha mali watu ikaibiwa, au umeiacha kwenye begi ikaibiwa ndani ya begi. Yote hayo ni makosa na adhabu yake ni kifungo cha miaka 10 na faini ya milioni 15 au vyote kwa pamoja, kwa hayo makosa ambayo nimeeleza ya umiliki wa silaha. Lakini tuko hapa katika viwanja vya maonyesho haya Sabasaba, tumekuja kukazia mambo makubwa kama matatu. Jambo la kwanza, kuna watu wanakaa na silaha za marehemu. Ilitokea kwamba mmiliki wa silaha amefariki, lakini unakuta jamii au familia ile silaha inakaa nyumbani, na wengine wameenda mbali zaidi, ile silaha wanaimilikisha kienyeji.
Na utaratibu unatakiwa inapotokea mmiliki wa silaha amefariki, ile silaha irudishwe polisi, na kama inaonekana wanaogopa kubeba ile silaha, wanaweza kwenda kituo cha polisi wakaomba askari wakaja kuichukua silaha ikahifadhiwa polisi. Baada ya hapo familia wakae waandike muhtasari wao nani wa kumteua, au kama waitaki ile silaha wanaweza wakafuata taratibu za kuiuza, wakaandikishana mkataba na mtu mwingine akaweza kuinunua ile silaha. Lakini silaha ya marehemu isikae nyumbani. Kukaa nayo nyumbani ni kosa kisheria, maana yake unamiliki bila kibali na bila leseni.
Hapa tumeona kwamba mnaweza pia mtu ambaye atakulipia kibali anaweza akaja hapa.
Ni sahihi. Siku mbili zilizopita msemaji wa jeshi la polisi Afande David Misime alikuwa kwenye vyombo vya habari akazungumza mambo matano. Moja ya jambo alilozungumza ni kwamba imejitokeza wamiliki wengi wa silaha hawalipii leseni zao. Sasa na akatoa rai watu wajitokeze, wale ambao wanamiliki silaha kulipia madeni ya zile silaha zao au ada za mwaka. Kutokufanya hivyo ni kuvunja sheria. Na kwa kuweka umuhimu katika hilo, katika maonyesho haya tumekuja na mfumo wa malipo ya silaha, bill system. Tunaweza tukaangalia mtu anadaiwa madeni ya kiasi gani na tukamtengenezea control number akaweza kulipa madeni yake. Kwa tunaomba wananchi pia watumie fursa hii ya siku za Sabasaba kujitokeza ili kuweza kujua wanadaiwa kiasi gani na kuweza kulipia madeni yao. Hii ni wamiliki binafsi, lakini pia makampuni ya ulinzi ambayo yanatumia silaha. Mengi pia nayo imekuwa changamoto ya kulipia. Na si hivyo tu, tumetoa maelekezo pia kwamba yako makampuni ya ulinzi yanatumia magobore, na magobore kwa mujibu wa sheria hayaruhusiwi kutumika katika shughuli za ulinzi. Lakini imejitokeza kwamba makampuni mengi ya ulinzi yanatumia magobore, sababu ya kwamba muda mwingine wanaona kwamba wanapata malindo na wale wenye malindo wanawapa masharti kutoka askari mwenye silaha. Sasa silaha hawana au wapo kwenye michakato, wanaona kuchelewa wasipoteze ile kazi, wanaamua kutumia magobore. Sasa kutumia magobore ni kosa, na maelekezo yametoka kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 mpaka 31 mwezi huu wa 7, makampuni hayo yanayotumia silaha za magobore kuyarejesha au kuyasalimisha au magobore polisi. Baada ya hapo zitafanyika misako na operation ili kuyakamata hayo magobore, na wale ambao tukaonekana kama walikuwa wanatumia watachukuliwa hatua za kisheria.
Je, mtu asipokuwa analipia vibali vyake, sheria inaruhusu kumnyang'anya hiyo silaha?
Mtu asipolipia leseni yake kwa mwaka, manake ile silaha inakuwa haina uhalali wa kutumika. Mfano, unaendesha gari leseni imeisha. Kwa maana yake kutumia silaha ambayo leseni ishapita muda, manake ni kosa kisheria, maana huna uhalali. Kwa ni kosa na linaweza likapelekea kunyang'anywa hiyo silaha.